Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Na naona kuna milioni 50 ambayo imejenga maabara mbili. Maana yake hiyo shule mwanzoni haikuwa kabisa na maabara, lakini baada ya kupokea hizi fedha imeweza kujenga maabara mbili ya physics pamoja na chemistry ambayo imesaidia wanafunzi pale kuanza kusoma kwa vitendo.
Kiukweli shule yetu ilikuwa haina maabara ambayo inaweza kusaidia wanafunzi wanaosoma masomo ya physics, chemistry pamoja na biology. Kwa hiyo kiasi cha shilingi milioni 50 zimewezesha kupata maabara moja iliyokamilika ambayo ni ya somo la physics, ambako sasa wanafunzi wanaweza wakafanya kazi zao za vitendo, lakini pia imewezesha maabara ya pili ambayo pia imejengwa kwa sehemu, hivyo kufanya masomo yale yote yanayohitaji kufanya practical wanafunzi wameweza sasa kufanya, na imesaidia hata katika ufaulu wa masomo hayo.
Ningependa kutoa shukrani zangu kwa uongozi kwa serikali kwa kutufanikishia ujenzi wa maabara katika shule yetu, kwani kabla ya hapo tulikuwa tunafanya maabara katika vyumba visivyokuwa rasmi, na tunajua kuwa kufanya practicals ni kunahitaji frequency of air in the room, kuwepo kwa flat tables, kuwepo kwa maji ya kutosha. So huu ujenzi wa maabara umetufanikishia sisi kufanya practicals kwa ubora zaidi, lakini pia umetuwezeshea sisi kuweza kuzifanya hizo practicals na kuzizoea, kwani kabla hatujapata hili jengo tulikuwa tunafanya practicals just siku za mitihani.
Kabla hapo mwanzo nilivyoingia form 1, kabla ya huu mradi tulikuwa tunapata tatizo kubwa sana la kufanya practicals, mtihani ya practicals, kwani meza zote ambazo tulikuwa tunazitumia kufanyia practicals ilikuwa so flat. Kwa hiyo majibu ilikuwa tunatofautiana, na pia kulikuwa kuna ugumu katika kufanya practicals kwa sababu madarasa yetu unaona kuna giza kidogo, kwa hiyo ni tatizo kubwa sana. Lakini mara baada ya kuja kwa mradi huu hapa, humu ndani kuna mwanga, kuna maji yaliyo safi na vinginevyo ambavyo vimeturahisishia sisi wanafunzi kujifunza, afu pia tumeongeza ile interest ya kusoma sayansi kwa vitendo zaidi. Kitu ambacho naweza nikaahidi serikali pamoja na kutupa hii maabara hii, na uhakika kufanya vizuri, kwa sababu hivi vitu hawatoi bure tu, wanatoa wakiwa na lengo la kukuza elimu, sasa kwa sisi tunaosoma sayansi.